Yamerekodiwa maneno haya katika Suratu Namli aya 46. Nabii Saleh aliwazindua watu wake, amewaagiza hawataki kumfuata, akamwambia mtaadhibiwa nyinyi, msipofuata mtaadhibiwa. Akamwambia ije adhabu, ije tu. Unaona jeuri, ije tu, ije hiyo adhabu kama kweli. Sasa akamwambia maneno haya, ya qaumu, imerekodiwa na Allah kwenye Qur'ani, ya qaumu, enyi watu wangu, lima tastajiluna bisayiati qabla alhasana, mbona nyinyi mnafanya haraka kutaka mabaya kabla ya yale mema ninayokuambieni? Mkifuata mtapata mema mazuri, mtapata rehema za Allah, mtaingizwa peponi. Nyinyi mnasema ije adhabu, kwa nini mnakimbilizia hii mbaya? Laula tastaghfiruna Allah, kwa nini msingemuomba Allah msamaha? Mmeshakosea, mimi nakwambia kwa kukosea kwenu mtaadhibiwa. Nyinyi mnasema ije adhabu. Laula tastaghfiruna Allah, kwa nini msingemuomba Allah msamaha? Muombeni Allah msamaha, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemewa. Mmefanya vibaya, mpate rehma ni kuomba msamaha, sio mseme ije adhabu tu. Hapana, unaelewa eh? Imekaa vizuri. Kwa hiyo kuomba msamaha ni sababu ya watu kupata rahma za Allah. Hata kama alikuwa anataka kuwaadhibu, atawaadhibu vipi wakati mimi naomba msamaha? Hatawaadhibu. Jingine katika mambo yanayosababisha kupata rahma hasa ni dua. Vile vile mtu kuomba zile dua, na mambo unayotaka muombe Allah. Imerekodiwa habari hii katika Suratul Kahfi. Vijana hawa kwenye Suratul Kahfi aya ya 10, walipokuwa wamezongwa, jamaa wanawatishia sana mambo ya ovyo ovyo, wachoma kwenye mafuta hivi. Wao wakasema tukimbilieni kwenye pango lile, kule si tutapata rehma za Allah. Allah ana rehma zake atatupa kule kule. Sasa wakati wanataka kufanya hivyo, wakamuomba Allah, wakamwambia Allah, rabbana atina min ladunka rahma, ee Bwana wetu, tunakuomba sisi utupe huko tunakokwenda, utupe kutoka kwako rehma. Pangoni hakujulikani kwamba kuna kitu, sio? Hakuna chakula, hakuna maji, lakini sisi tunataka rahmatan min ladunka, rehma tu kutoka kwako wewe mwenyewe unajua. Unakimbia mji wenye umeme, wenye taa, wenye chakula, wenye nini, ndio hivyo, wenye maji, wenye kila kitu. Huyu bwana anatuahidi hata tukimsikiliza yeye atatupa hiki na kile na kile. Huyu anatupeleka kubaya. Sisi tunakwenda kule, atina min ladunka rahma, tunategemea hizi dua zetu tupe rehma. Wahayyi lana, na utuandalie min amrina, kutoka kwenye jambo letu hili linalotusumbua, tuandalie rashada, njia ya uongofu. Mungu akawaitikia, fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada, akawaitikia kweli, akawapa rehma. Rehma gani aliyowapa? Kule hakuna chakula, hakuna chochote. Akamwambia pumzikeni, wakapumzika. Walipopumzika hamna shida tena, hakuna anayewagusa wala nini, pumzika, wasikii chochote, wamelala, wamepata rehma, hawakupata? Kwa hizi ni rahma hasa waliziomba na Allah akawapa. Kwa hiyo kuomba dua ni sababu ya kupata rahma hasa. Tumalize na mbili nyingine, alislahu baina almutakhasimaini, kuwasuluhisha waliokosana. Kuwasuluhisha ndugu waliokosana ni sababu ya kupata rahma. Wale watapata rahma na wewe uliyesuluhisha pia utapata rahma, na jamii inayoishi katika sehemu hiyo ya watu waliokosana itapata rahma, kwa sababu watu wakikosana kuna vitu vinafanyika vibaya, na vitu vibaya vikifanyika vina athari mbaya katika jamii. Kwa hiyo watu wakishapatana wote watapendana, si ndio? Wakishapendana hawafanyani ubaya, hakuna athari mbaya. Inakuja rahma ya Allah kwa kuwasuluhisha. Suratul Hujurat aya ya 10, Allah alizungumza maneno haya, innamal mu'minuna ikhwa, si vingine, waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaikum, patanisheni kati ya ndugu zenu wakikosana, waliokosana.
Ilishuka kwa kesi maalum, lakini agizo ni la wote. Sawa sawa. Tukio maalum lilitokea, Allah akasema patanisheni, lakini agizo ni kwamba kile inapotokea namna hii, fa aslihu, wapatanisheni baina akhawaikum, kati ya ndugu zenu, wattaqullaha, na mumche Allah kwenye kufanya islahi, fanyeni vizuri, jikingeni na adhabu ya Allah. Msipopatanisha kuna adhabu. Wattaqullah, na mjikinge na adhabu ya Allah kwa kufuata hii amri, la'allakum turhamun, huenda mkapata rehma za Allah. Manake mkifanya hivyo mtapata rehma za Allah. Rehma gani? Hasa. Tuko pamoja? Kingine cha kumalizia somo hili, al-istima'u wal-insatu lilquran, kusikiliza na kuwa attentive, kuwa makini eh? Umakini sio kusikiliza tu, kupata ule umakini kabisa, umekuwa umejali, yani kwa makini. Nisemeje, lugha gani Kiswahili kizuri eh? Mazingatio, kusikiliza na kuzingatia, sawa sawa. Unasikiliza kabisa ukaleta mazingatio kabisa, unasikiliza attentively kabisa, unaisikiliza ulete mazingatio, upate kuna nini, kuna ujumbe gani. Kitendo hiki cha kusikiliza Qur'ani tumeagizwa. Usikilizaji wa Qur'ani namna hii unamsababisha mtu kupata rahma hasa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-A'raf aya ya 204, wa idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu, itakaposomwa Qur'ani isikilizeni, wa ansitu. Unaona kuna kusikiliza, kuna kitu cha pili kumeagizwa, wa ansitu, muwe mko makini kwa mazingatio kupata kilichomo ili muweze kufuata na kukatazika. Mkifanya hivi, la'allakum turhamun, kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuisikiliza Qur'ani ni agizo la Allah, tena kusikiliza kwa mazingatio. Usikilize, uwe unasikiliza ujue kuna nini. Sasa kujua kuna nini, ikiwa aya unazifahamu vema, si ndio? Huzifahamu, lakini si sura fulani hii imesoma sasa hivi, hii ni sura fulani. Ukienda ukiangalia baadaye utapata mazingatio, utapata kingine ile kuwa kwa kipindi kile unachosikiliza pia maneno haya ni ya Allah. Wenzetu waliongezeka imani hata kama walikuwa hawakujua hata maana, kwa kule kujali tu kwamba anachokisikiliza ni ile adabu tu ya kusikiliza maneno ya Allah, wakapata rehma kwa namna yao. Kwa hiyo Allah atawafunulia watu rahma zake kwa kiasi cha yale mazingatio yao, na hili ni jambo la kushindana vile vile, sawa sawa. Huyu anaweza akapata rehma kwa namna yake na mwingine kwa namna yake na mwingine kwa namna yake. Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa tuwe tunasikiliza na kutafuta yaliyomo, kuwa makini, umakini kabisa na kuzingatia, ili tupate rahma za Allah. Haya yalikuwa ni yale yanayosaidia kuzitafuta rehma za Allah haswa. Kwa hiyo tunazo rehma za Allah siku zote hizi, kwa ukizitafuta usizitafute, zipo, kwa sababu Allah anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma zangu zimo, zimeenea kila pahali. Anazitafuta asizitafuta anazipata. Mvua ikinyesha wanapata wote, wapata, wanapata tu, utake usitake, ipo. Utasababishiwa chakula utapata, lakini kuna rahma nyingine hizi unatakiwa uzitafute. Kwa hiyo kwa kiasi unavyojisogeza kwa Allah ndivyo kiasi utakavyozipata. Allah atujalie kuwa wenye kujisogeza kwa Allah ili tupate rahma haswa kwa wote. Mwenyezi Mungu atupe yaliyo mazuri. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.